Siku zote njia ya muongo ni fupi. Kuna kisa kifupi ningependa ufaidi kutoka kwa Sheikh wangu Sheikh Muhammad Bahero. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukitaka kuishi na amani na uhuru na utulivu, jitahidi kuwa mkweli, kwani urongo huenda kwa kuokoa saa hii, lakini hujui katika maisha yote huenda ikakuangamiza muda mrefu. Sikia kisa hichi. Vijana walikuwa imewadia muda wao wa kufanya mtihani, na siku mtihani ilipofika walienda kwa mwalimu wao kwa madai ya urongo na kusema ya kuwa siku moja kabla mtihani waliweza kupata ajali, gari iliyopasukia, tairi la gari pindi walipokuwa wakienda kumzuru rafiki yao mgonjwa, na wakupata utulivu wa kufanya revision ya masomo yao. Kwa hiyo wameomba kwa mwalimu wao awaongezewe muda ili wajiandae na mtihani, lakini mwalimu akamwambia niwaongezee muda kiasi gani? Wakahitajia wiki mbili, na Mungu na alhamdulillah mwalimu akawapatia muda huo. Na siku ilipofika ya mtihani, kwa sababu wanafunzi wote washamaliza mtihani, kila kijana katika hawa wanafunzi wanne walipewa darasa lao peke yao, yani darasa kila mmoja yuko darasa lake peke yake, na wakaulizwa maswali machache tu. Swali la kwanza ni muda gani walipata ajali ya kupasukiwa tairi? Swali la pili ni gari lipi waliokuwa wakisafiri nalo ambalo kwamba lilipasuka tairi? Swali la tatu ni sehemu gani ambayo kwamba waliweza kupata ajali hiyo? Na swali la nne ni tairi lipi lililopasuka katika gari hilo? Na hapo ndipo ikawa njia ya mwongo ni fupi, na wote waliojiandaa na masomo yote katika mtihani ule waliambulia kufeli pamoja na wiki mbili ya kujiandaa katika mtihani. Hii kupe funzo kwamba njia ya muongo ni fupi, huenda ikakusaidia saa hii, lakini ikakuharibia mengi mbele ya safari. Shukran.
Naam, shukran, jazakallahu khair. Njia ya muongo ni fupi kama video hii.